Ya kampuni ya Universal Gas kwa ajili ya ukaguzi, na tumekuta kampuni hii wakifanya biashara ambayo sio halali ya ujazaji wa gesi kwenye mitungi ya makampuni mengine. Na hawa Universal Gas ni miongoni mwa wenye leseni ya EWURA ya usambazaji gesi, na lakini cha kushangaza sisi leo tumekuja tukakuta pamoja na kwamba anajua taratibu zote za utoaji wa leseni ya EWURA, tumekuta akifanya biashara ya ujazaji gesi mitungi midogo kwa kutumia gesi kwenye mitungi mikubwa. Sasa hii imekuwa ni tabia ambayo kiukweli sio jambo zuri, kwa sababu tumezoea kwamba mara nyingi gesi na vitendo hivi vinafanywa na watu ambao hatujawapa leseni, na tumekuwa tukitoa makatazo mara kwa mara kupitia ninyi waandishi wa habari, lakini safari hii tumekuta kampuni kubwa hii ambayo wamekuwa wakifanya biashara hii isivyo halali. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kwa utaratibu wetu wa kawaida wa ukaguzi, lakini pia tunatumia fursa hii kutoa onyo kwa wote ambao wana leseni za EWURA lakini wanashiriki vitendo vya kiuhalifu kama hiki, wasije wakaendelea kufanya vitu vya namna hiyo, kwa sababu hatua kali za kisheria tutachukua. Kama wanavyofahamu EWURA huwa tunafanya hivyo mara kwa mara pale ambapo unakiuka masharti ya leseni uliopewa. Kwa hiyo pamoja na taratibu zingine ambazo tunazifanya kama EWURA kwa maana ya kumchukulia zile hatua za kisheria kwa sababu ya kukiuka masharti ya leseni aliyopewa, lakini huyu tutashirikiana na jeshi la polisi kushughulika naye kama mhalifu tu mwingine, kwa sababu kiukweli sio kitu ambacho tunapenda kiendelee kufanyika. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa wote ambao wanafanya biashara hizi za ujazaji gesi kwa njia zisizo halali, wasiendelee kufanya hivyo, kwa sababu leo tumekuta hapa mitungi ya gesi inabadilishwa mpaka rangi. Yaani mtungi ulikuwa ni wa kampuni nyingine, unabadilishwa rangi wa kampuni nyingine, mitungi inaongezewa uzito. Kwa hiyo mteja anapoenda kununua gesi anakuta mitungi ile ni kama ni ya kampuni fulani, lakini kumbe sio ya kampuni husika. Lakini pia rai kwa wateja wanaotumia gesi, tafadhali tutumie maeneo ambayo yako rasmi katika ununuaji wa gesi, kwa maana ya kwamba yule muuzaji gesi lazima awe na mzani, upime uone uzito unafanana na ulioko kwenye mtungi, lakini jiridhishe kama ile lakiri iliyoko kwenye ule mtungi iko salama, kwa sababu tumekuta pia lakiri zinachezewa. Kwa hiyo tunaposhirikiana wote tutakomesha hivi vitendo vya ufanyaji biashara kwa njia isiyo halali.
Sheria inasemaje kwa kitu kama hichi?
Sheria, kanuni ya EWURA ya ufanyaji biashara katika gesi ya LPG, kwa mtu anayekiuka masharti ya leseni, hatua kadhaa zitachukuliwa dhidi. Kwanza kuna penalty ya mpaka milioni 20 ambayo huyu anayekiuka masharti ya leseni anaweza kupigwa, lakini tunaweza kwenda mbali zaidi mpaka hata kufungia leseni, kwa sababu katika hali ya kawaida hatutegemei yule ambaye ana leseni ya EWURA ajihusishe na vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo sheria imeweka mazingira ambayo yanaweza hata kumtoa nje ya biashara kabisa. Kwa hiyo tutaangalia kulingana na ushahidi ambao tutaendelea kuchukua hapa na taarifa ambazo tutaendelea kuchukua, na tutajua kwamba ni hatua zipi kulingana na sheria atachukua, lakini miongoni mwa hizo ni hizo za penalty, lakini anaweza kwenda hata kufutiwa leseni kulingana na sheria ya EWURA. Lakini kama mhalifu, sheria ya EWURA inamweka.
Tuko hapa leo, kuna tukio ambalo ni la kiuhalifu. Hii ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya pamoja na wanachama wetu kutambua watu ambao wanajaza hii gesi ya mitungi kiuhalifu mitaani na kuwauzia watumiaji, ambayo ina madhara makubwa sana. Kwanza mtumiaji anaibiwa, kwa sababu kwa mfano mtungi wa kilo 6 ambao mteja ananunua kwa ajili ya kilo 6, lakini analipia, unakuta kule ndani kuna kilo 4, kilo 4 na nusu. Kwa hiyo anapunjwa labda kiasi cha gesi ambacho kiko kwenye mtungi ukilinganisha na ile pesa aliyolipia. Lakini pia hawa jamaa wanaweza kusababisha hatari kubwa sana ya kiusalama kwa sababu hawana vifaa maalum ambavyo vinatakiwa kujaza hii mitungi. Hii mitungi inatakiwa ijazwe sehemu ambayo ni salama, hasa kwenye maghala ambao kuna vifaa vya kiufundi. Sasa wanapojaza sehemu kama hizi, maana yake wanahatarisha watumiaji kwa sababu hawajazi vile inavyotakiwa. Kwa mtungi unaweza kwa mfano ukaenda huko nyumbani ukaanza kuvuja ukasababisha moto. Tumeshaona kwamba kuna kuwa na matukio ya gesi yanatokea sasa hivi, mioto ya gesi, mojawapo ya chanzo ni kitu kama hiki. Lakini tatu, wanawapunguzia mapato wanachama wetu kwa sababu wanaposhikilia ule mtungi na kuanza kujaza gesi kiuhalifu kama hivi tunavyoona, manake wanachama wale wafanyabiashara wa gesi hawapati mapato yanayotakiwa kwa ajili ya biashara zao. Sasa pamoja na hilo, la mwisho ni kwamba kama wafanyabiashara hawapati mapato yanayostahili, manake hata kodi itakayolipwa na hao wanachama wetu ambao inatakiwa ikusanywe na mamlaka ya mapato inakuwa ni pungufu. Kwa hiyo utaona kwamba madhara yake ni makubwa sana. Sasa leo tunawashukuru sana baadhi ya wanachama wetu wamefanya kazi nzuri sana ya kutambua hawa wahalifu, na huyu jamaa amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akishirikiana na wanachama wetu kibiashara kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tujui kumbe anafanya vitendo ambavyo sio sahihi. Lakini kuna hatua ambazo sasa nafikiri tuko hapa na mamlaka kama mnavyojua EWURA, wanaodhibiti sekta ya gesi, tunashirikiana nao. Kwa hiyo nafikiri baada ya hili zoezi tunaenda sasa sisi kuhakikisha kwamba tunachukua action au tunachukua hatua zinazotakiwa. Mojawapo tunafikiri mamlaka watafanya hatua zinazotakiwa kufuatana na kisheria, lakini sisi kwa sababu alikuwa na mkataba na baadhi ya wanachama wetu kwa ajili ya kuuza hizi gesi, moja kwa moja tunaenda kusitisha ile mikataba. Lakini kuna vitendo ambavyo pia tunavifikiria. Kwa mfano, nafikiri mmeona polisi wako hapa kwa sababu hili ni tendo la kiuhalifu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kutakuwa na mashtaka pia yatakayofuata hapa. Sasa niseme tu kwamba hili ni tukio ambalo tumekuwa na matukio mengi kama haya nyuma, na nyie vyombo vya habari mara nyingine tumekuwa hatuwashirikishi kwa ukaribu. Sasa tumeamua kuhakikisha kwamba matukio kama haya yanawekwa hadharani ili wananchi waweze kujua kwamba ni watu gani ambao wanafanya uhalifu wa kuharibu hii biashara ya gesi, kwa sababu wafanya biashara ya gesi wanafanya juhudi kubwa sana kwa kushirikiana na serikali. Kama mnavyojua, serikali imetoa ruzuku kwenye hii bidhaa ya gesi. Wafanyabiashara wetu wanachama wetu wanajitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapunguza ile bei isiwe kubwa, lakini sasa kuna watu ambao wako mtaani wanakuja tena kuwaongezea wananchi gharama kubwa, na sasa hivi tunahamasisha mambo ya nishati safi kama mnavyojua. Kwa hiyo mimi nafikiri niwapongeze baadhi ya wanachama wetu ambao wamefanya kazi nzuri, lakini pia niwapongeze EWURA kwa kufika hapa kushirikiana na sisi, na tunaendelea na haya matukio. Huu ni mwanzo na tutaendelea mikoa mingine pia, kwa sababu tatizo kama hili liko Tanzania nzima na tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunalitatua.
Tupo kwenye zoezi la kawaida la ukaguzi wa kushtukiza. Cha kwanza kabisa naomba nishukuru wenzetu wa EWURA, polisi na watu wa Oryx na Oilcom kwa kufacilitate hili zoezi ambalo limefanyika kwa maeneo haya. Tumefanikiwa kukamata, kuna mfanyabiashara ambaye ni super dealer anaitwa Universal. Yeye anachokifanya hapa, anafanya illegal refill. Anafanya illegal refill ni kwamba anachukua mitungi ya kampuni mbalimbali, anarefill kwenye mtungi mingine. Kana huyu jamaa anafika hapa anachomea baadhi ya part. Ule mtungi unakuwa unaonekana kwamba una uzito mkubwa ukiwa empty, lakini ukipima baada ya kurefill gesi na mtungi, kinachoonekana kwamba gross weight na ambacho kimeandikwa kwenye mtungi gesi inaonekana imefika. Lakini uhalisia ni nini? Uhalisia ni kwamba huu mtungi ukiwa empty uzito wake ni mkubwa tofauti na product ambayo imeingia ndani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kile ambacho kimebaki kwenye mtungi ukiwa empty ukijumlisha na kile ambacho umetumia, summation yake itoe gross weight. Vile vile tunawakanya hawa wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao wanafanya hili zoezi. Kwanza ni hatari kwa afya ya sisi wananchi. Yes, kama maeneo hapa karibu kuna depot za mafuta nyingi sana. Once ikitokea any kind ya mlipuko wote, Dar es Salaam nzima itakuwa kwenye hali ya hatari sana.